Alizaliwa kwenye miaka 1869 hivi katika kabila la Wadaju nchini Sudani, akiwa pamoja na ndugu zake. Kwa walizaliwa sita, watatu wa kiume na watatu wa kike. Kama familia zingine, aliishi kwa furaha pamoja na ndugu zake. Huyu ni Josephine Bakhita. Februari 1877 alitekwa na Waarabu waliofanya biashara ya utumwa. Wakati huo anakadiriwa alikuwa na umri wa miaka 7 hadi 9. Kama watumwa wengine, alilazimishwa kusafiri kwa miguu mitupu zaidi ya kilomita 900 sawa na maili 600, huku akiuzwa na kununuliwa mara mbili. Kati ya mwaka 1877 hadi 1889 aliuzwa tena mara ya tatu. Inasemekana kwamba kwa uchungu wa matukio hayo na mateso ulimfanya asahau jina lake, akaanza kutumia jina alilopewa na mabwana zake, Bakhita, kwa Kiarabu mwenye bahati. Bakhita alinunuliwa na Mwarabu tajiri sana aliyetumia kuhudumia mabinti zake wawili waliompenda na kumtendea vyema, lakini kaka yao alikuwa katili na alimpiga. Baadaye alinunuliwa na jenerali Mturuki ili kuhudumia mama mkwe wake ambao wote walikuwa wakatili kwa watumwa. Bakhita alisema katika miaka 3 aliyokaa kwa nyumba hiyo hakumbuki siku ambayo alikaa bila majeraha ya viboko. Alisema kuwa katika kumbukumbu za kutisha zaidi wakati ule ni ile ya kuchanjwa kama ilivyokuwa desturi ya watumwa wengine, jambo ambalo lilikuwa la kikatili mkubwa kifuani, tumboni na hata mikononi. Mwaka 1883 Bakhita alinunuliwa tena na balozi mdogo wa Italia, Kalisto Legnani, aliyekuwa mwema sana, hivyo hatimaye Bakhita aliweza angalau kutulia. Mwaka 1885 waliondoka Suakin wakafika bandari ya Genova, Italia. Huko Kalisto Legnani alimtoa Bakhita kwa Turina Michel, mkewe wa Augusto, kama zawadi. Tarehe 29 Novemba 1888 Turina Michel alimwacha Bakhita kwa masista wa Kanosa huko Venice ili amfuate mumewe kule Sudani. Aliporudi kuwachukua aende nao Suakin, Bakhita alikataa kata kata, ingawa bibi huyo alimshindikiza kwa siku 3 mfululizo. Hatimaye kesi ilienda mahakamani tarehe 29 Novemba 1889. Uamuzi ukawa kwamba Bakhita hajawahi kuwa mtumwa kisheria, kwa sababu huko Sudani ambapo alitekwa tangu awali, utumwa ulikatazwa hata kabla hajazaliwa. Tena Italia ndo hakuna kabisa biashara ya utumwa. Kwa mara ya kwanza 1889 Bakhita anajikuta na maamuzi yote ya maisha yake yakiwa juu yake. Uchaguzi aliofanya ni kubaki na Wakanosa. 1890 Januari tarehe 9 Bakhita alibatizwa na kupewa jina la Josefina Margaret Fortunata. Ndiyo tafsiri ya Bakhita. Siku hiyo hiyo alipata kipaimara na kupokea Ekaristi kwa mikono ya Kardinali Giuseppe Santo ambaye baadaye akawa Papa Pius wa 10 na kutangazwa mtakatifu. Tarehe 7 Disemba 1893 Bakhita aliingia unovisi na tarehe 8 Disemba 1896 aliweka nadhiri zake. Inasemekana wakati wa vita kuu ya pili 1939 hadi 1945 wakazi wa Siccio walitegemea ulinzi wake, na kweli mabomu mengi yaliyorushwa kijijini hayakuwa mtu yeyote. Miaka ya mwisho alisumbuliwa kwa maradhi na maumivu mengi akitumia baiskeli ya magurudumu matatu, lakini hakupotewa na tabasamu yake. Alipoulizwa anajisikiaje, alijibu Bwana anavyotaka. Tarehe kama ya leo, tarehe 8 Februari mwaka 1947, saa 2 na dakika 10 usiku, Bakhita alifariki. Siku 3 mfululizo watu waliandamana kuheshimu masalia yake hata kabla hajazikwa. Tarehe 19 Mei 1992 Papa Yohane Paulo wa Pili alimtangaza mwenye heri, na tarehe 1 Oktoba 2000 Alitangazwa mtakatifu. Sikukuu yake huadhimishwa katika tarehe ya kifo chake, yaani tarehe 8 Februari. Katika uhai wake, kitu ambacho kiliacha watu midomo wazi ni pale alipoulizwa, je, kama angekutana na watu waliomteka angefanya nini au angewafanyia nini? Bakhita alijibu, kama ningekutana nao walioniteka na hata walionitesa, ningepiga magoti na kubusu mikono yao, kwa sababu kama mambo hayo yasingetokea leo nisingekuwa Mkristo wala mtawa. Mtakatifu Josephine Bakhita, utuombee.